Mwaka huu. Je, tuingie au tusiingie? Watu mkasema tuingie, wengine wakasema tusiingie. Peoples, mikutano yangu yote na mwenyekiti wa Sumbawanga mjini, naomba unisikilize kidogo, na mwenyekiti wa BAWACHA kanda, naomba unisikilize kidogo. Siri ya kupendwa na wananchi wangu sio pesa. Siri kubwa ni kuwatii wanachoniagiza. Hiyo ndio siri ya mafanikio yetu. Wakati CCM wanasema ziwa lifungwe, nilikuja kwa wananchi wangu nikawauliza, jamani, ziwa lifungwe lisifungwe? Wakasema lisifungwe. Nilivyoenda bungeni nikasema sikuletwa hapa kwa koleo au kwa kalai, nililetwa na wananchi wangu, wameniambia ziwa lisifungwe. Peoples, wakati naahidiwa yale niliyoahidiwa kwamba Aida njoo huku, huko unachelewa, nilikaa nikakumbuka kwenye viwanja hivi nilikuja. Peoples, naomba vijana wangu kule watulize mzuka kidogo. Wakati wananiahidi hayo waliokuwa wananiahidi, wakaniambia Aida, hivi umri wako wewe na mle bungeni tulikuzoea, tukukose kwa sababu ya Chadema? Hebu angalia, tukirudi wanatuongezea posho na mshahara. Aida, rudi bungeni, wewe utapitishwa tu, na CCM wameshaambiwa wewe utapitishwa ulikuwa mbunge. Nilikaa nikawakumbuka wananchi wangu walionichagua mimi bila kuwapa chochote, nikaikumbuka heshima ya Wanakabwe, nikakumbuka imani niliyoiomba kwenu. Niliwaambia naomba mniazime imani, na mimi imani nitailinda, na imani nimeilinda. Peoples, niwashukuru viongozi wangu wa chama kuanzia kwenye matawi, kwenye kata ya Kabwe, viongozi wa kata ya Kabwe wote, viongozi wa jimbo langu, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kanda na viongozi wa taifa. Baada ya kuona niko peke yangu na windo usiku na mchana, walinipa ushirikiano kama mtoto yatima. Viongozi wangu wote nawashukuru sana, na wanachama wenzangu nawashukuru sana. Tumepita kipindi kigumu, lakini niwaambie kama ni heshima, nimeilinda heshima hii ambayo mlinipatia. Nimeilinda kwa gharama kubwa sana. Peoples, kuna muda naambiwa kwamba hivi Aida, hata Kabwe unaenda wanakupa mafuta na mafuta yamepanda bei. Nikaambia Kabwe shida yao sio mafuta tu, hata kunichangia wao hawana shida. Kunijamani, mafuta shilingi ngapi kutoka Namanyere kuja hapa? Thamani yenu ni kubwa kuliko mafuta ya diesel ya kunitoa Namanyere kuja Kabwe. Thamani yenu naijua mimi mliyenipa heshima hii. Ningekuwa mwepesi kama tishu, ningenunuliwa kama Kasagama. Peoples, Chadema ni chuo, Chadema ni chuo cha uongozi. Tunawajenga viongozi wale ambao wanashindikana. Sisi wa mambo na Ufipa tunasema hata lepuli mpapo. Sasa ngawale puli mpapo unakuwa kama lijua likali. Wakati mwenyekiti wetu wa taifa anahutubia hapo, alisema lijua likali ni mtoto wa laana. Mimi sitaki kuwa mtoto wa laana, nataka kuwa mtoto wa baraka. Peoples, heshima ya chama chetu kuto kuingia kwenye uchaguzi, heshima hiyo imetambulika dunia nzima. Nataka niwaambie leo madiwani ambao wanajua hawakuchaguliwa wanajiita madiwani, wabunge ambao hawakuchaguliwa na rais mwenyewe, damu iliyomwagika tarehe 29 haiwezi kuwaacha. Laana hiyo inaendelea kwenye taifa. Watanzania.
Lakini niliona thamani yenu kwangu. Wakati nakuja hapa mliniambia matusi unayotukanwa na Halima Bodi tutakulipa siku ya uchaguzi. Vumilia, tutakulipa siku ya uchaguzi. Imani mlionipa, kila niliposikia habari ya fedha, habari ya kuahidiwa vyeo, nilikumbuka imani mlionipa, nikasema siwezi kuiuza imani hii, imani hii nitailinda, siwezi kuisaliti hata siku moja. Naomba niwaambie wanachama, wapo wanachama ambao hamkukubali msimamo wa chama, wengine mkaamua kusaliti. Niwaambie na nyinyi mlichangia mauaji ya tarehe 29. Unaweza usielewe wananchi wa Kabwe ulichangiaje. Ni hivi, tungekubaliana wote kwamba Chadema tunataka nini? Chadema tunataka haki. Tulisema haiwezekani mechi ya Simba na Yanga alafu achezeshe aidha msemaji wa Simba Ahmed Ally. Inapochezwa mechi ya Simba na Yanga akachezesha Ahmed Ally, hivi kuna haki hapo? Hakuna. Itakuwa Yanga akishika mpira ndo apiga filimbi pia penalty, hata ambako hakuna penalty. Wakicheza Simba na Yanga akachezesha msemaji wa Yanga, haki itatendeka? Hakuna. Chadema tulisema tunataka haki sawa. CCM si mnasema mna watu wengi, na si Chadema tunasema tuna watu wengi. Hatutaki wewe Dr. Samia, wewe ni mgombea na Lissu ni mgombea. Tunachotaka sisi Chadema, wewe mgombea huwezi kuteua tume ya uchaguzi. Ukiteua sinajua wewe ndio umewateua. Haiwezi kuwa fair kwa Watanzania. Hebu niwaulize wanakabwe, hivi sisi ilikuwa kupata kijiji kimoja Kabwe? Na wao wanajua, na wenye viti hao wamekuwa wanashindwa hata kuitisha mikutano ya serikali kwa sababu hawana baraka za wananchi. Wanasubiri kwenye misiba ndio wakasome lambilambi. Peoples, na laana hiyo imeanza kuwatafuna kwa kunyang'anywa mihuri. Katiba yetu ya nchi inatambua mwenyekiti wa serikali ndio kiongozi mwenye mamlaka kutoka ngazi ya chini kabisa kwa wananchi. Leo wanamnyang'anya mwenyekiti muhuri, wanampa mtendaji ambaye hukumchagua, hujui hata alitokea wapi na sifa zake uzijui za kuteuliwa kwake. Ni serikali ambayo imeanza kunyang'anya mamlaka za wananchi na kutumia mabavu kuleta viongozi ambao hawakuchaguliwa. Peoples. Lakini sisi pamoja na kwamba tunaona hao ni sawa, sisi tunahesabu kwamba haki lazima ilindwe, si ndio jamani? Wakati huu Chadema tunasema uchaguzi haukuwepo 2025. Uchaguzi unaanza sasa. Chadema tumeingia mzigoni, tukutane mzigoni, tunaanza kujipanga na uchaguzi. Peoples, mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu na wanachama wenzangu, wananchi wenzangu wa Kabwe, mvumilivu hula, tuache tamaa. Narudia tena, kama mimi ningeona kwenda kugombea kupata posho na mshahara, mimi sikuhitaji majadiliano, ilikuwa ni asubuhi mapema. Lakini niliwaambia, na watu wananiuliza kwa nini Aida mwezi wa 5 ulianza kusema hutaki kuwa mbunge wa damu? Jamani, wale mnaosali endeleeni kumwamini Mungu kwamba Mungu yupo. Na wale mnaoamini mganga wa kienyeji nendeni sana, inawezekana siku moja mtapata matokeo. Mimi namwamini Mungu sana. Wakati nafikiri kugombea, wale watu wenye imani tofauti niliwaambia kila mmoja muombe Mungu wake, kibali kipo cha kugombea au hakipo? Kila waliokuja wenye imani tofauti wakaniambia, Aida, mbona mbele kuna giza sana kwenye taifa hili, hakuna mwanga. Na mimi nikaomba kwa imani yangu, kwa sababu 2020 mwenyekiti wangu wa jimbo nilikuja kumwambia baadaye kwamba mimi nilianza kuomba kibali cha kugombea jimbo hili mwaka 2018. Kibali kilitoka siku moja kabla ya kufunga kuchukua fomu.
Mwaka 2020 kwenye jimbo la Kansi Kaskazini. 2025 ilionekana hakuna uchaguzi, ni giza totoro. Nikaja kuwaaga wananchi wangu, nikasema heshima walionipa nikawashukuru, na niwaage niwaambie tutakutana wakati wa Mungu. Chadema hatumtumikii shetani, tunamtumikia Mungu. Ndiyo maana tukasema yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mambo ya kihuni, hata shetani alikaa pembeni akawashangaa CCM. Yaliyotokea 2024 kwenye uchaguzi uliopita, nyinyi mnakumbuka, mlikuwa na mimi hapa Kabwe kwenye uchaguzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, nilitaka kuuawa Kabwe kwa ajili ya kupigania haki ya wanakabwe. Nikapigiwa simu na mzalendo mzuri sana, mwana CCM mzuri mwenye cheo kikubwa, akaniambia, Aida, najua uko Kabwe, nakupa dakika 2, kuna gari inashuka kumalizana na wewe. Nilimwambia wanakabwe, natoka kule shuleni nilikokuwa kwamba narudi Kabwe Camp. Niliporudi huku nikaona kuna watu wananifuatilia, nikamwomba Mungu aniongoze, na kweli kwenye poli pale katikati nilikutana na jamaa wanashuka. Hatutaki mechi ya Simba na Yanga ichezeshwe na Ahmed Ally, ikiwezekana achukuliwe mwamuzi kutoka Morocco. Peoples, hatutaki tume iliyoteuliwa na mgombea wa CCM ndio ikasimamia uchaguzi wa watu wote. Uwanja huwezi kuwa sawa. Ndio maana ananyanyuka tu mtu amelewa hapa, ameshiba kande, anakuja anachafua hali ya hewa hapa kwamba huyu ndo atakuwa diwani, huyu atakuwa mbunge. Mimi najua watu wa Kabwe, mngeambiwa Aida ameshindwa wakati kula, jamani, wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Uongo kweli? Mimi najua msingekubali, na kama msingekubali, na mimi nawakubali sana wanajeshi wangu wa Kabwe, watu wengi wangeuawa hapa. Kwa nini ndugu zangu wauawe ili nikapate posho bungeni? Niliyawaza mambo hayo, bado tuna uchungu wa diwani wetu. Asante, sijawahi kufuta hicho kilio, sijawahi kufuta hayo maumivu. Kila ninapoianza safari ya kuja Kabwe, msiba huu nianza upya. Nataka niwaambie, tunahitaji viongozi watakaochaguliwa kwa haki. Mimi Aida niko tayari kugombea nikawe mbunge niliyepata baraka za wananchi wangu, sio kwa sababu ya feva ya mtu fulani. Nitapitia mateso makubwa kama ninayopitia leo, naamini na nyinyi wananchi wangu mnapitia. Nataka niwaambie CCM, msipoungana na sisi kuipigania haki, leo mnagombana wenyewe. Chadema tuko pembeni, na mkimaliza kuwaua Chadema mtauana wenyewe. Naomba niwatahadharishe mnaojiita wana CCM Kabwe, leo maisha yametuchapa sisi sote. Kuna mwana CCM akienda pale kituo cha afya anatibiwa bure. Kuna mwana CCM leo mafuta yamepanda, akienda pale akionyesha kadi yake anapanda gari bure. Waambieni waache ushamba, maisha hayana rangi. Twendeni tupiganie haki. Peoples, chama chetu kimepitia mambo magumu. Chama chetu kimefungiwa bila sababu. Wametuzuia mambo mengi ambayo ni haki yetu. Leo peoples, kuna mtu anaitwa msajili wa vyama vya siasa, tena eti anaitwa ni mlezi. Inawezekana ni mlezi wa ule ulezi wa kukoroga uji. Huyo anayejiita mlezi wa vyama vya siasa, wakati Chadema inazuiliwa kushiriki uchaguzi, aliufyata akakaa pembeni. Wakati Chadema tumezuiliwa zuio haramu tusishiriki shughuli za kijamii, shughuli za kisiasa, huyo anayejiita mlezi wa vyama aliufyata akakaa kimya. Leo tumeanza shughuli zetu, Nini Chadema isifutwe? Eti ametupa siku 13 tujieleze. Mimi.